Kuweka mbali na mimi, wewe utagundua kama nimekuweka mbali.
Kama wewe inajulikana kwa sababu unapokuwa karibu na mtu, obvious kuna baadhi ya vitu mara nyingi huwa mnavifanya pamoja. Kuna ule ukaribu wa kwamba hata kutafutana kwenye simu kama ni watu ambao mko mbali. Ina maana unavopunguza ule ukaribu, hata mimi napata watu wapya ambao ninaweza kwenda nao sawa kulingana na vile ambavyo wewe tulikuwa.
Unamwambia niko busy.
Kwa hiyo unapokuja ghafla tu wewe unataka kurudisha ule ukaribu, mimi siwezi kukubali. Mimi mwenyewe nimekuwa wa hivyo.
Na inawezekana sasa Amirado pia labda nimekuweka mbali na wewe na wewe kugundua kwa nini mimi nimekuweka mbali.
Mm.
Si nitakuwa nakwambia tu kwamba niko busy.
Mm. Mhm.
Kazi ziko nyingi.
Mhm.
Kuna watu wananipigia simu hapa sipokei.
Kwamba sasa hivi ndo ubizi wako umeisha.
Nimeshamweka mbali, yani nimeshamweka mbali.
Ah, we. Ukishakuwa bize,
Yaani kwa hiyo yeye hawezi kujua kama mimi nimeshamweka mbali.
kama wewe unanipunguza mimi kwa sababu unajiona uko bize. Ubize wako ukiisha na mimi pengine labda hiyo nafasi yangu haiko tena.
Hautakuwa na hiyo akili ya kufikiria kwamba mimi nimekuweka mbali lakini kwa sasa nakukurudisha tena.
Ah, hiyo akili ipo. Jocelyn, haiwezekani mimi niwe nakupigia simu, let's say nakupigia simu miss call 20 hazijapokelewa, message nimetuma let's say message karibu hata 10, hey hey,
Nakwambia niandikie message. Nakwambia niandikie message. Ukiandika ukikwambia niandikie message na kujibu.
naongeza ile hey kwenye hey. Imagine unaongeza hey kwenye hey.
Au umesikia?
Ah, we.
Nikikwambia uniandikie message niko busy, utaniandikia na mimi nitakujibu.
Mm.
Lakini ile kupokelea simu siwezi nikakupokelea. Yaani hapo sasa nimeshakuweka mbali.
Ah. Mimi sirudishi ukaribu na mtu ambaye alinipunguza.
Hautajua, hautaweza kujua.
Yaani mtu ambaye mimi amenipunguza akaniona mimi ni wa namna gani vipi, alafu siku tu ambayo anaamua tu eti inaonekana Jocelyn, yani ukaribu ambao umeutengeneza na mtu unaonekana pale ambapo unatoweka.
Utagunduaje kama amekupunguza?
Kwa hiyo unapotoweka umeamua kuondoka na mimi nikaweza kusurvive na mambo yangu fresh bila urafiki wetu. Usitegemee kwamba eti utakapoamua wewe kurudi basi itakuwa vile wewe unataka, kwa sababu mimi siwezi kuruhusu mtu tu aondoke aamue arudi, kwa sababu kuna watu ambao wanaondoka kwa sababu wanakuona wanakumudu, alafu anaporudi pia anaona kabisa kwamba huyu mtu bila mimi kuna uwezekano asifanye mambo yake vizuri. Kwa hiyo anarudi tu anapojisikia. Kwa hiyo inabidi umwaminishe huyo mtu ya kwamba una uwezo wa kusurvive bila hata uwepo wake.
Kwamba unakumbuka siku moja tuliongelea kuhusu lifestyle inaweza ikabadilika ya mtu.